Kwenye kambi ya timu, lakini baada ya kumweleza jambo hili akasema wacha nami nirudi mapema nije kujumuika na wanasimba. Amefika hii leo alfajiri na amewahi kwenye tukio kwa sababu anawapenda, anawajali na kuwaheshimu wanasimba. Lakini vile vile tunao viongozi wa Simba ngazi ya mkoa wakiongozwa na mwenyekiti wa Simba mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Saidi Fella, jina maarufu Mkubwa Fella. Lakini vile vile mwenyekiti Saidi Fella ameongozana na viongozi wenzake ngazi ya mkoa, ambapo katibu ni Hassan Mohamed pamoja na Anna Margaret ambaye ni muhazini wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini vile vile hapa tupo katika wilaya ya Temeke na kuna wenyeji katika wilaya hii ya Temeke. Mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Temeke tunaye hapa ndugu Fortunatus Mangwela. Kwa hiyo tuko salama kwa sababu wenyeji wameshiriki katika shughuli yetu. Lakini vile vile yuko na katibu wake John Kabegi kutoka wilaya ya Kinondo, wilaya ya Kigamboni, wamewakilishwa na Idi Chumu. Hao ni viongozi ngazi ya kuanzia wilaya, mkoa pamoja na kitaifa ambao wamejumuika nasi hapa hii leo. Lakini katika shughuli yetu hii lipo tawi wenyeji ambao wameshirikiana nasi kwenye kuandaa shughuli hii mpaka hapo unapoona mambo yapo gwede gwede. Nipende kuwanyanyua viongozi wote wa tawi la Simba Fans Buza. Lakini vile vile tumeshirikiana na matawi yote ya eneo hili la Buza likiwemo Simba Power Fans, Pumzi ya Moto, nao wameshiriki pakubwa kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa mujarrab. Taifa kubwa tunawakera, kasi ya Simba, Koma Tandika, Maendeleo Lumo, Mashini ya Maji, Raha Leo, Mapambano, Nguvu ya Simba Asilia, Hasira ya Simba Kilakala, Usalama cha Ng'ombe, Mpira Biliani, Simba Fans Buza, Chui, Nguvu ya Simba Sandali. Lakini vile vile tuko na Kilungule, Kifua cha Simba, Wekundu wa Kwanyoka, Wekundu wa Kiburugwa, Wekundu wa Kichemchem, Wekundu wa Mbagala Kuu, Wekundu wa Sabasaba, Wekundu wa Kijichi, Wekundu wa Kipati, Wekundu wa Maji Matitu, Wekundu wa Saku Ilulu, Wekundu wa Chamazi pamoja na Wekundu wa Kwambiku Stendi. Bila kuwasahau Wekundu wa Terminal, nao tumeshirikiana nao kufika hapa pamoja na Kapu la Magoli. Kama kuna tawi nimelisahau, muda tunao, tutalitaja. Homeboys, eh? Tawi la Homeboys kutoka Tegeta nao wametuheshimu.
Tegeta Buza sio mchezo. Ni mbali kweli kweli, lakini kwa sababu ya Simba wameamua kuja kujumuika nasi. Na hii ndiyo manake, ukienda kwenye shughuli ya mwenzio na wewe shughuli yako watu watakuja. Kwenye uzinduzi wa hamasa kuelekea mechi zetu za kimataifa msimu uliopita tulifanyia Tegeta kwa Homeboys. Watu wengi walikwenda bila kujali umbali, na leo hii wao wamelipa fadhila, wamekuja Buza. Na hiyo ndiyo asili ya Simba, nguvu moja. Ndugu zanguni, tumekuja Buza hii leo kuja kuzindua hamasa kuelekea tamasha letu la Simba Day. Simba tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawafikia kila wanasimba katika maeneo yao. Kila ambapo tunaamini kuna wanasimba, Simba tunafika huko kwenda kujumuika nao. Na ninyi mmekuwa mashahidi. Tumekuwa tukipita soko kwa soko, mtaa kwa mtaa, eneo kwa eneo, bila kubagua eneo la aina gani, tunakwenda kujumuika na wanasimba. Tunataka kila mwanasimba aweze kufurahia mema ya timu yake. Pamoja na mabadiliko ya usasa ambayo timu yetu inayafanya ya kuelekea kwenye mambo ya kisasa zaidi, lakini timu hii ina asili yake, na asili yake ni watu. Ndio maana tunaamua kuwafuata watu katika maeneo yao. Watu wana Simba. Kwa hiyo popote ambapo kuna wanasimba, Mangungu atafika kwenda kuzungumza nao, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wetu na yeye ndiyo mkuu wetu. Kwa hiyo popote ambapo kuna tawi la Simba, kuna kundi la Simba, hatubagui, hatuchagui, tutafika popote pale kwenda kujumuika na wanasimba. Kuwe kuna mabonde, kuwe kuna milima, kuwe kuna madimbwi, tutafika ili mradi wanasimba wenzetu wapo hapo, lazima na sisi tukatia maguu kwenda kujumuika nao. Tarehe 6 mwezi wa 8 tuna jambo letu kubwa Benjamin Mkapa, jambo la Simba Day. Ndio tamasha kubwa nchini Tanzania, duniani. Umeongea vizuri. Ndio tamasha bora la mpira wa miguu duniani, shikilia hapo hapo. Na ndio tamasha kongwe zaidi la mpira wa miguu. Uzuri wa tamasha ni watu kwenda kwa wingi uwanjani. Na sisi tumefika hapa kuwaalika wanabuza, wanatemeke, wanambagala na wana Dar es Salaam ambao wanatufuatilia hivi sasa, na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia matangazo haya mubashara kupitia Azam TV. Tunawaalika tarehe 6 mwezi wa 8, twende tukaione Simba yetu. Kikosi kimeanza safari asubuhi ya leo kutoka Uturuki kurudi Tanzania kwa ajili ya tamasha la tarehe 6.